Maduati ikhiwani wanauongoza umma ubaki kwenye amani, wakifundisha elima hadithi na Qur'ani, lengo husende mrama.
Yeye akasema siwezi kufanya hilo. Alipoambiwa malaika walipoambiwa usjudu li Adam fasajadu illa ibilisa aba.
Jambo kama hili ndiyo kitu kinachoitwa kibri, na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ukirudi Surati An-Nahl aya 23 akasema innahu la yuhibbu almustakbirin, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hawapendi watu wenye kiburi.
Tunaona katika shiari yetu, kauli mbiu yetu hii kwamba Qur'ani ndiyo manhaji alhaya, kwa maana kwamba ndiyo utaratibu wa maisha. Na tumeona mashekhe wamezungumza hayo magonjwa, tunasema ni magonjwa, tena ni magonjwa mabaya kuliko magonjwa haya. Magonjwa haya ya kwenda kwa daktari akakuweka bendeji kama umekatika, akakutoa jino kama jino linakuuma, akafanya hivyo na hivyo. Haya ni magonjwa ya kawaida sana na ni madogo sana, athari yake ni ndogo sana kwa mwanadamu. Lakini magonjwa mtu anaugua alafu anachougua mwenyewe akijui wakati kipo, haya ni maradhi makubwa sana. Lakini nataka niwakaribishe mashehe zangu watupe gonjwa lingine ambaye ni baya zaidi, gonjwa la unafiki hili. Lakini niseme kitu kimoja tu cha haraka haraka kwamba haya maradhi haya magonjwa haya, pamoja na kwamba watu wanadhania kwamba wakiyafanya maradhi haya eti ndiyo watamkomoa mtu au kumkomesha mtu, kumbe wewe unapofanya maradhi haya unaugua ni wewe, ndio maana akaitwa maradhi. Unaugua ni wewe unayefanya, lakini yule unayemfanyia yeye ndio kwanza unampaisha. Hii ilikuwa ni mafuhumu, yani ni ufahamu ambao itakuwa ufahamike. Kuna bwana mmoja alitunga shairi lake akaandika maneno yafuatayo na yamenijia sasa hivi, hasa yamenijia kuonyesha kwamba hao wanaofanya maradhi, wanaofanya mambo hayo, wanaugua maradhi hayo, kuugua kwao basi ndio kumpaisha yule ambaye wanamuugulia kwaye. Anasema yule bwana wa idha arada Allahu nashra fadilatin tuyat ataha laha lisana hasudin walaula ishti'alu an-nari fima jawarat ma kana yu'rafu tibu arfi udin. Angalia maneno haya mazuri ya kihekima ya ushairi ya kutilia nguvu na kuelekeza kwamba kama Allah Subhanahu wa Ta'ala anataka wema wa mtu ulikuwa labda haujulikani, sasa ndio ujulikane wema, ataha laha lisanu hasudi. Unaona, ataweka mazingira na kuusaliti na kumsaliti mtu yule na ulimi wa mtu mwenye hasadi, mwenye hikdi, mwenye uadui, mwenye unafiki wake. Sasa akasema kwamba walaula ishtialu nari fi majawarat, kama huu moto huu, tashbihi imepatikana hapo, kama si huu moto kuunguza vile ambavyo vilivyo pembeni yake, harufu ya uzuri na uturi ule wa udi usingejulikana. Kwa hiyo shuti ule udi uchome na moto, alafu ndio harufu ipatikane. Kwa hiyo mtu unapomfanyia mtu husda, usidhanie kwamba unamkomoa, bali ndio unafanya nini? Ndio kwanza unamkweza. Sasa unaugua wewe, unamkweza yeye. Na nisizungumze mengi sana, ila limenijia khatira nimehitaji, lakini Sheikh Nasr yuko tayari hivi sasa. Sheikh wangu ndugu yangu Sheikh Nasr Abdullah, Sheikh Nasr Amri samani, aweze kutuzungumzia ni jinsi gani Qur'ani imetibu maradhi ya unafiki.
Katika muktadha wa mada zetu hizi hapa, tunasema ni kuficha ukafiri na kudhihirisha Uislamu. Kuficha imani sahihi ni kuficha imani potovu na kuonesha imani sahihi. Hapa Qur'ani ilikuja ikagusia baadhi ya mifano ya unafiki wa kuficha kitu na kudhihirisha kingine. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika surati Nisa Aya ya 142, wa idha qamu ila salati qamu kusala yurauna nnasa wala yadhkuruna Allaha illa qalila. Nimechukua sehemu hiyo ambayo nataka kutolea ufafanuzi juu ya maelezo yangu kuhusu nifaq. Allah anasema hapa, wakati watakaposimama ila salati, hapa wanakusudiwa wanafiki au ambao wanadhihirisha kitu kingine tofauti na imani zao. Kwa hiyo wanafiki wanaposimama katika swala, husimama wakiwa wanyonge, wakiwa wavivu. Sio unyonge kwa maana wacha Mungu sana, wavivu, wazembe. Nini? Yurauna, tekeleza ibada ya swala. Kuruna Allaha, mambo ya siri sasa, ambapo ndiyo itikadi ya wanafiki na ndiyo msimamo wa wanafiki. Wanapomtaja Allah subhanahu wa ta'ala wakiwa peke yao, basi wanamtaja kwa uchache sana. Huo ni mfano ambao Qur'ani imesajili moja ya sura ya unafiki. Ndugu mtazamaji, hiyo ni sehemu ndogo nimekuletea juu ya unafiki, kuficha ukafiri na kudhihirisha imani. Kwa hali hiyo, ndugu mtazamaji, wewe umejenga kitu gani katika moyo wako? Ibn Malika anasema adraktu 30 min ashabi nabii sallallahu alaihi wasallama kulluhum yakhafu nifaqa ala nafsihi. Ibn Malika anasema aliwadiriki zaidi ya masahaba 30 wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wote kwa umoja wao walikuwa wanaogopa sana unafiki juu ya nafsi zao. Ndio maana nikajenga swali, ndugu mtazamaji, mimi na wewe tunachukulia vipi swala la unafiki? Tunachukulia ni kitu tu cha kawaida, kwamba ni kitu uendelee nacho katika maisha ya siku zote? Sasa Ibn Maliki katusaidia kwamba maswahaba 30, fikiri ndugu mtazamaji, maswahaba wameishi na Mtume sallallahu alaihi wasallam zaidi ya 30, walikuwa wanaogopa unafiki juu ya nafsi zao. Labda nigusie baadhi ya alama za unafiki. Pengine maelezo ya awali yawezekana kabisa, ndugu mtazamaji, yakawa hayakukaa wazi sana. Sasa tuangalie miongoni mwa alama za unafiki ni nini. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema alamatul munafiki thalatha, alama za mnafiki ni tatu. Kwanza kabisa, idha hadatha kadhaba, katika mazungumzo yake basi ni muongo, anasema uongo. Wa idha waada, anapotoa ahadi akaahidiana na mtu, akhlafa, si mtekelezaji wa ahadi hiyo. Lakini pia wa idha tumina khana, anapoaminiwa mtu huyu atekelezi ule uaminifu wake. Ndugu mtazamaji, hayo matatu katika alama za munafiki. Mimi na wewe tujipime, tuko sehemu gani? Je, tumesalimika na alama tatu hizo? Ndugu mtazamaji, hii ilikuwa ni picha ya alama za wanafiki. Sasa tuangalie wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hivi je, hapakuwepo na wanafiki?
Hapana, jibu ni kwamba wanafiki walikuwepo. Tena wengine walikuwa wanafahamika kabisa kwa majina. Mfano kina Nusalulu alikuwa anajulikana kabisa, huyu ilikuwa ni kiongozi wa wanafiki. Sasa tutaamiliana vipi na wanafiki? Tumeshaona kwamba mnafiki anaficha kitu ambacho tofauti anachokionesha. Sasa tutaamiliana nao vipi? Tuanze kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliamiliana na wanafiki akiwemo huyu Ibn Salul katika sura ya kawaida kabisa kwamba hawafahamiki. Ina maana mnafiki ni ngumu sana kumchukulia hatua kwa sababu kaficha kingine na kaonesha kingine. Kwa hivyo wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam hapakuchukuliwa hatua yoyote ile ya wanafiki. Elewa kwamba ndugu mtazamaji, hukumu ya haraka haraka ya mtu munafiki ni kuuawa, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuchukua hukumu hiyo kwa kuchelea kwamba itasemekana kwamba Muhammad sallallahu alaihi wasallam sasa anawashambulia masahaba wake. Kwa hivyo ndugu mtazamaji, gonjwa hili la unafiki ni gonjwa kubwa sana. Kwa hiyo tujitahidi tuweze kujiepusha nalo. Yatosha ndugu mtazamaji, kuna sura kamili imeteremka inaitwa Suratul Munafiqun. Hii sura inakuja kubainisha jinsi wanafiki walivyokuwa katika hali mbaya mbaya sana.
Hao ndio wanafiki jinsi wanavyozungumzwa katika Qur'ani na hali yao jinsi walivyoishi na dalili zao na alama zao ambazo ni baadhi ya alama za kawaida, lakini ziko alama nyingi sana. Na bila shaka shekhe wangu Sheikh Mbwana Ahmad Urari atakuwa ananiongeza katika ndani ya dakika kama 3-4 hivi ili kutilia kukazia maarifa katika hao wanafiki na zile athari zao na kuwatambua na Qur'ani imetibu vipi tatizo hilo. Karibu shekhe wangu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala nabina Muhammadin wa ala alihi wasahbihi ajmain, amma ba'd. Nashukuru mwenyekiti kwa kunipa nafasi hii na pia nakushukuruni watazamaji wa Africa TV kitengo cha Kiswahili kwa kuwa nasi katika kipindi hiki. Namshukuru ndugu yangu Sheikh Nasser kwa utangulizi aliotoa ambao ameeleza kwa vizuri, ameutambulisha unafiki na ametaja pia vile vile sifa za wanafiki na namna gani Mtume sallallahu alaihi wasallam aliishi na wanafiki. Kwa kuongezea tu hapo ni kwamba nataka kuongezea kitu kimoja kwamba unafiki ni ugonjwa mbaya sana, kwa sababu ni ugonjwa ambao umejificha, na mara nyingi watu katika swala la tiba wanasema magonjwa ambayo yamejificha yanakuwa ni hatari sana kuliko magonjwa ambayo yamejitokeza. Kwa hivyo kwa kuwa ugonjwa huu umejificha, basi ni ugonjwa hatari sana, unammaliza yule mwenye ugonjwa huu. Na kutaka kuona kwamba kweli huu ni ugonjwa, angalia mtu ambaye ni mnafiki, ambaye hana sifa ambayo imetulia, hana ule shakhsia yake yeye mwenyewe haiko sawa sawa. Leo yuko hivi, kesho yuko hivi, leo anasema hili, kesho anasema lile, hana msimamo. Huu ni ugonjwa. Kana kama wanavyosema Waarabu na msemo wao wanasema kwamba asaraha raha. Mtu unapokuwa muwazi moja kwa moja katika msimamo wako unakuwa na raha katika nafsi yako, lakini unapokuwa huna mudhabdhabu, unayumba huko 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 huko, huu kwa kweli ni ugonjwa. Sasa muhimu hapa ni Qur'ani imetibu vipi ugonjwa huu. Ukiangalia, ukirejea katika Qur'ani kuanzia mwanzo mpaka mwisho, hakuna hata sehemu moja ametajwa mnafiki kwa jina lake. Na hii ni inatoa picha kwa sisi kwamba wanafiki tunapoishi nao hakuna haja ya kutaja majina yao, ila kwamba muhimu hapa ni kujua sifa zao, na ndio maana katika Qur'ani yote wametajwa sifa zao kwamba ni mabahili wanafiki, hawataki kutoa kuwapa wengine. Bahili mnafiki mwenzake anapotaka kusaidiwa, yeye atakuwa kwanza kwenda kuweka kikwazo asisaidiwe. Mnafiki leo anasema hili, kesho anasema lile, hana msimamo.
Zote ni sifa zimetajwa bila kutajwa wanafiki wenyewe kwa majina yao. Na hii ni mafundisho kwetu sisi kwamba tunapoishi na wanafiki ni vizuri tukawajua sifa zao, lakini sio muhimu kujua majina yao wala sio muhimu kutangaza majina yao. Na hii ni mafundisho ya Qur'ani katika kuishi na wanafiki. Na ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu wanafiki tuko katika jamii yetu, wanadhihirisha Uislamu lakini ndani ya mioyo yao Uislamu haupo. Kwa hiyo kwa kuwa wamejidhihirisha kwa nje Uislamu, sisi tuko pamoja nao, lakini tunaishi nao kwa tahadhari. Na ndio maana kama alivyosema Sheikh Nasir katika hadithi ile ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, mnafiki ambaye alikuja kuonyesha unafiki wake waziwazi, masahaba walitaka kumuua, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema hapana, isio kasema kwamba Muhammad anawaua wenzake. Kwa hivyo wanafiki tunatakiwa kuishi nao kwa sababu ni ugonjwa, lakini tuonyeshe kwa matendo yao, tuonyeshe tuelezee madhara ya matendo yao, tuelezee sifa zao ili watu waweze kuwatahadhari. Lakini na jingine ambalo Qur'ani imeelezea kuhusu wanafiki ni kwamba wanafiki katika tunavyoishi nao hatutaki kuwapa zile nafasi muhimu katika jamii ya Waislamu. Na ndio maana manafiki wote wakubwa waliokuwekwa wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakuna mnafiki wote ambaye amepewa nafasi nyeti katika jamii ya Kiislamu, katika umma wa Kiislamu hawezi kupewa kwa sababu hana msimamo thabiti katika imani yake. Kwa hivyo unafiki ni ugonjwa mbaya, unafiki ni ugonjwa ambao unaumiza mtu mwenyewe na unaiumiza jamii pia vile vile katika ustawi wake. Kwa hivyo kwa haya machache ndio nilikuwa nataka kuongezea tu aliyoeleza Sheikh Nasir. Wa aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Salam, ni jambo zuri sana la kufahamu hilo, na inshallah na bila shaka tutakuwa tumefaidika, na tuache tabia kama Sheikh alivyohusia ya kwanza fulani kwa majina kuwataja watu. Hapana, kama unahisi basi jalia hisia zako ziwe sawasawa, lakini kubwa zaidi ni kujifunza kujua alama za watu na kuwa na tahadhari nao watu wa namna hiyo, kwa sababu ni jamii, ni gonjwa ambalo linakuwa liko ndani kweli kweli katika jamii yetu. Sasa jua alama, acha kutaja majina, usije ukakosea ukaingia katika maasi, katika makosa na wewe. Nadhani bila shaka tumefikia hapo. Ni swala ambalo la kukumbushana tu kwamba Qur'ani ndiyo utaratibu wa maisha.
Unatizama kipindi cha Sawaaedul Ikha.
Assalamu alaikum mtazamaji, karibu katika kipengele hiki cha Mfahamu Sheikh, na leo kama kawaida tuko hapa kwa ajili ya kumfahamu Sheikh ambaye ametutembelea siku hii ya leo. Mimi naitwa Muhammad Sultani Mdose, ndiye mtangazaji wako hapa, lakini mengi umeyafahamu katika vile kipindi kimeanza, na hapa tunaelekea tu mwisho mwisho, na niko na Sheikh kama kawaida yetu, atajitambulisha majina yake, alafu tutaangalia historia yake kwa ufupi, alafu tutazama zaidi kuangalia vipi alisoma Qur'an mbivu na mbichi, magumu na matamu ambayo aliyapitia katika kuisoma Qur'an mpaka hii leo ameifahamu, na yeye anawafunza watu wengine. Karibu sana Sheikh, moja kwa moja tumsalimie mtazamaji, alafu tuipate kufahamu majina yako, alafu pia tuifahamu historia yako ya kielimu kwa ujumla, alafu tuangie katika kuangalia ulisoma vipi Qur'an. Karibu sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ndugu mtazamaji wa Africa TV, niliyekuwa mbele yenu ni ndugu yenu Abu Abdurrazak Sheikh Harun Rasi Hamisi, ambaye ni maarufu kwenu, nadhani mnanifahamu. Tuko katika kipindi hiki ambacho ni kipindi adhim, pamoja nikiwa na ndugu yangu hapa, Allah muhifadhi.
Naam. Naam, naam. Amin, amin sote.
Kwa hakika historia yangu ya kielimu ni kwamba nimeanza kusoma kijijini kwetu, ambapo ni kijiji cha Kichalikani, kata ya Kwale, wilaya ya Mkinga, mkoa wa Tanga.
Kichalikani.
Yani sisi ni wale vijana ambao tumezaliwa baharini tuseme, yani sisi ni watu ambao tuko karibu kabisa na bahari. Wala, kabisa uwani kwetu ndio maji yanapiga pale.
Uwani ndio baharini.
Kwa hakika nimesoma katika kijiji cha Kichalikani chini ya walimu wangu ambao siwezi kuwasahau, Sheikh Ali Ng'anzi, Lakini pia wazee wangu ambao walikuwa wakinishauri, baba shangazi, mzee Mnyamiri, lakini pia sahiba wangu na mzee wangu kipenzi, mzee Rashid Mamaiko, ambaye kwa hakika huyu ni rafiki yangu aliyenifundisha mengi na aliyenipa hamu katika masuala ya kusoma dini.
Naam.
Tumeanza kusoma, wallahi mazingira ya kijijini kwetu watu kusoma ni tabu sana, kwa sababu ni sehemu ambayo kama ninavyosema ni baharini, na watoto wanaweza kupata pesa kwa utotoni kabisa. Kuna kitu wanaita kupokea, yani kupokea ni vyombo vya baharini, vikienda baharini vikirudi, basi kila chombo kina kijana wake ambaye anakishughulikia, wakifika pale kukichukua, kukipeleka mahala ambapo ni husika kukiweka.
Naam.
Sasa kuna malipo ambayo yanapatikana. Sasa zile pesa zinawaathiri vijana wengi wakawa hawasomi. Lakini wallahi mimi na mwenzangu mmoja ambaye ni ndugu yangu, ni mtoto wa kakaangu anaitwa Ali, tulipata kipigo kikubwa sana kwa wazazi wetu. Yaani tulipokuwa sisi tukikanyaga ile bahari na ikionekana kwamba wakati wa chuo umefika na hatuendi, basi kipigo ni kikubwa sana. Wallahi hiki kimetuhamasisha kikatupeleka mpaka leo tuko mahala hapa ambapo tunahojiana.
Mashallah.
Lakini tumetoka mbali, tumesoma. Wallahi nimeanza kusoma Qur'ani kwao kwa tabu, kwa sababu unajua jinsi ya kusoma Qur'ani, na kila zama zina mbinu zake za usomeshaji.
Naam, naam.
Mbinu za kizamani ni tofauti na leo. Mbinu za kizamani unasoma huku unatishwa, kiboko kiko mkononi, eh? Kwa hiyo mpaka kufikia kwamba kuwa umefahamu, basi hii ni kheri kubwa.
Kazi imefanyika.
Kwa hiyo nimesoma kijijini alhamdulillah, na huwezi kuamini nikiwa niko darasa la 4, sisi ni makhatibu kwenye kijiji chetu, tunatoa hutuba za Ijumaa.
Mashallah.
Lakini baada ya hapo alhamdulillah, baada ya kumaliza shule, mimi niliendelea na masomo ya dini kuja Tanga mjini. Mzee wangu alileta madrasa moja inaitwa Ma'wa al-Islam, ambayo ilikuwa chini ya Sheikh Shaban Muhammad Harir, Allah mrahamu, kwa sababu ameshafariki.
Amin.
Kwa hakika tumesoma kwake pamoja na mashekhe waliokuwa chini yake, kina Sheikh Salim Zubair, Sheikh Muhammad Harir na wengineo ambao ni mashekhe waliotusomesha katika mahala pale, mpaka nikafikia daraja ya kuwa ni mwalimu.
Naam.
Nikapelekwa katika baadhi ya sehemu kusomesha Machui, vijiji vingine vya njia ya Mombasa, vile vile Lushoto nikasomesha. Lakini baada ya hapo, kwa sababu sisi ni watu ambao tunataka kusoma, ndio ikawa ni mwanzo wa kufunguliwa Mahad al-Imam Shafi chini ya Al-Haramain, ambapo sisi tulikuwa ni wanafunzi wa kwanza kujisajili katika elimu ya thanawi. Basi alhamdulillah, chuo kile lengo lake lilikuwa ni kuandaa maimamu na maduati.
Naam.
Tulikaa pale mwaka mmoja tukasoma, mwaka wa pili tukapelekwa dawa, nikabahatika kwenda katika wilaya Pangani kuwa ni mwalimu katika Masjid Khalid. Lakini baada ya hapo pia ikawa tukarudi tena kumalizia thanawi. Baada ya kumaliza elimu ya thanawi, ndio safari ya elimu yangu.
Naam.
Unatizama kipindi cha Sawaidul Ikha.
Twenye pia hakuwa pale Mikidadi Twenye
Sasa zile na Twenye hapana, Twenye hakuwa pale.
alikuwa
Twenye hakuwa pale.
Mashia ndio walikuwa chokochoko.
Mashia akatengeneza fitina pale na nini na nini, kapili kaja mambo tena, akaja kuBAKWATA na nini, shekhe mkuu akaja kule, basi ikaonekana kwamba sasa huu msikiti akasema ndio, akasema kwamba hapa bwana akasema hapa sasa bwana ufumbuzi hapa sisi tupige kura bwana msikitini, wanaowataka hawa ndio hukumu, ndio mufti akasimamia jambo hili, tupige kura wale wanaowataka mashehe hawa na wasiowataka.
Bwana Mheshimiwa Mufti alikuja kwa jinsi wakati kwa shehe nani huyo alisimamia,
Sasa pale tulipofika pale ikawa sasa darasa nyingi zipo msikitini, hutuba mimbaria tukawa tunapokezana, mara mimi mara Sheikh Ahmed. Sasa yani dawa ikawa inakwenda mbio kweli kweli, vijana kutoka Kondoa, kutoka Singida, umeona kina Sheikh nani hawa, kina Sheikh Tawakali, kina Sheikh Huseni tulikuwa nao, umeona kina Juma Ikusie, masheikh wengine hawa Arusha hawa kina nani
wale ni wanafunzi wenu,
Abdul Basi.
Abdul Basi, wote ndio tulikuwa nao pale, yani wale ndio waanzilishi, ilikuwa pale ndio tunafundisha.
wanakuwa bwana wanafunzi wenu.
Basi sasa ile harakati zikawa zinakwenda kweli kweli na dawa ikawa inakwenda. Sasa ikawa kuna mijadala midogo midogo kupitia kwa mashia.
Wakaleta kwa bwana mmoja anaitwa Omar, tukafanya mjadala mzito sana, tukamwangusha yule bwana. Sasa hali ikawa inaonekana kwamba sisi ni kikwazo kikubwa sana. Basi fitna kura mufti kapigwa pale msikiti, msikiti umejaa sana, wanaotaka na wasiotaka, unajua tena jambo la kupangwa.
Kura ya mufti
Sisi hili na hili kapigwa kura, bwana waondoki. Basi kwa hiyo hicho ndio kilichotokea.
umekosa watu wa kuwashangilia, umecheza ugenini.
Kwa hiyo ikawa sasa kila mtu anarudishwa alikotoka.
Repatriation
Mimi na Sheikh Hamidu tukapigwa repatriation Dar es Salaam.
Walicheza ugenini.
Sheikh Ali bin Uthmani Sariko yeye Kondoa, Yahya akapelekwa Shinyanga.
Wana washabiki.
Khalid Tamim chupu chupu ile sijui alichupuka vipi yeye kumkumba hiyo. Lakini sisi tumeijiwa, unatoka pale na msuli wako, basi unaambia na twende mara moja hivi. Ndio imetoka hiyo.
unaambiwa
Toke Sheikh, samani kidogo twende hivi.
hapo hapo msikitini hapo.
Hapa hapo.
Mimi timu moja.
Moja kwa moja Central Police. Ndio tumefika hapo. Hatukutoka tena.
Tena samani, ile kura ilikuwaje?
Sasa jambo limeshafika, kura tumeshindwa sisi.
Amrun udira umecheza ugenini.
Si yeye na anataka
Wanawatakawa.
Ni sauti tu.
wakakodiwa watu wengine hawako pale, umeona, wasioswali wakaja.
Wanawatakawa.
Si jambo limepangwa.
Ndio billahi.
Limepangwa. Kwa hiyo basi ikawa tumeondoka siku hiyo, lakini kabla ya hapo tulikuwa tumemuomba Allah kwa kunuti zile, maana tulipiga kunuti swala zote.
Hiqd imefanya kazi yake
Sasa wazee fulani wa Kisomali wanajua madhara ya kunuti, wakahama mji kabisa.
na wazi
Na kweli baada ya hapo shekhe tumeondoka. Shekhe alitoka madhara makubwa sana.
Allah musta'an.
Yule mkuu wa wilaya aliyosimamia jambo hilo akapata kwanza, akapoza, akapata ajali, sijui dereva wake, yani ili mradi, yani matukio mengi ajayo wasoma kama tulikwambia nyinyi.
akaparalyze. Laanatullahi alayhi.
Kwa hiyo kwa kifupi hali ndio ilikuwa hiyo. Tukarudi mimi na Sheikh Hamid Dar es Salaam, ndio tukakutana na mashehe tena hapo.
Kwa sura hii unataka kusema tunaruhusiwa kuelewa kwamba baraza lilikuwa na mchango wake.
Mkubwa sana, kwa sababu vikao kabla ya hapo kuja kufanya nani, kwanza kutoa uamuzi wa msikitini, marehemu Sheikh Ahmed bin Juma tulikaa naye kwa mkuu wa wilaya tunajadiliana uhalali wa hayo madai wanayodai kwamba sisi tumetengeneza jambo halimo katika dini.
Mheshimiwa
Tukasimama naye, bwana, eleza kitu gani tatizo hapa katika dini, tatizo ni nini? Sasa ilivyokuwa kihoja, sababu unajua tena kihoja ni ngumu mtu kushinda kihoja, basi katumika nguvu.
Pige kura.
Hii ni yako nafasi, hebu fanya ongoka.
Allah anasema in yurida islaha, ikiwa waamuzi hawa wa pande mbili watataka islah, yuwafiqillahu bainahuma. Kwa hivyo namna ya kuganga yakitokea matatizo sasa tunayaona ndani ya ndoa ni hawa wanandoa kuhakikisha kwamba wanatokea waamuzi wa pande mbili.
Sasa sisi katika ndoa imeonekana watu wanakwenda kwa ajili ya kumtunza yule mama. Yaani siku ile kama kesho ndo ndoa yenyewe harusi, akili yenyewe ya yule mwanamke ishaharibika, inamuwaza tu mchumba wake kwamba akili yote imeshakaa, kesho mimi naolewa. Na ndio maana wakati mwingine unakuta analia bila kupigwa, kwa maana anayo furaha iliyopindukia, chochote utakachomwambia hawezi kukuelewa.
Na maulama wema maduati ikhiwani, wanauongoza umma ubaki kwenye amani, wakifundisha elima hadithi na Qur'ani, lengo husende.